The book of Isaiah, Isaiah chapter 6. In the year that the king Uzziah died, I saw also the Lord sitting upon the throne, high and lifted up, and his train filled the temple. May the Lord bless his word. This evening, I just want to submit to you that there are some people who are human beings whom the devil has put ahead of you. Yani shetani amewaweka mbele yako. Sasa unakuta kwamba ikiwa wamewekwa na Mungu, wamewekwa kwa kusudi la wewe kuinuliwa, wewe kufanikiwa, wewe kufaulu. Ndio maana Mungu anaweka mbele yako. Yeyote ambaye ako mbele yako anasababishwa na Mungu awe mtu wa kukuongoza katika ushindi, katika kufanikiwa, kufaulu katika masuala ya maisha. Ndio Mungu anaweka mtu mbele yake. Lakini saa zingine mtu ambaye amewekwa mbele yako anaweza aidha akawa ni Mungu amemweka, lakini shetani anamvalisha moyo mbaya ulio kinyume na wewe, ambaye unategemea kupeleke mbele, lakini anakuwa mtu ambaye ni kizuizi kwa maisha yako wewe kwenda mbele. Hili ni jambo ambalo limetendeka mara nyingi na liko kwa watu wengi. Wapendwa, nataka muelewe ya kwamba hakuna mtu atakayesimama maisha haya na afanikiwe na faulu peke yake. Lazima kuwe na watu ambao wako mbele yako watakao kusaidia kusonga hatua ingine. Kila mwanadamu ameunganishwa na mtu mwingine. Sasa iwapo Mungu amemweka mtu yule, lakini bahati mbaya adui akamvalisha roho chafu iliyo kinyume na wewe, ambayo haikubaliani na kukupatia njia ya wewe kupita na kuinuka katika maisha, basi hapa ndipo kuna kazi ya ziada ambayo watu wanafanya matendo ya imani kama maombi, kufunga, kutoa sacrifice, kujitolea. Vitu hivi wakipigana, wakitumia hizi spiritual tools and activities kufanya angalau njia zao ziweze kufunguliwa. Nipatie base nani? Wapi huyu jamaa? Wewe base hakuna hapa. Umenipatia ile ya Solomon ya mwimbaji. Sasa unakuta ndio maana kunakuwa na mambo yenye yanatokea katika nyuma huko. Hakukuwa na vitu ambavyo vinaitwa breakthroughs. Katika makanisa tulikaa sana, unaweza kaa muda mrefu hata Januari mpaka Disemba haujasikia neno breakthrough. Hii mambo ya breakthrough imetokana tu juzi juzi, wakati ambapo maombi ya kupambana na madui imeanza kutokea. Hapo ndio mambo ya breakthrough, breaking the wall, kuvunja na kuvuka pande ile ingine ikaanza kutokea. Nataka uelewe ya kwamba kama utainuka, lazima ugundue ni nani Mungu ameweka mbele yako. Kama utainuka, ni lazima ugundue ni nani amewekwa kama mfano ya kukusaidia wewe kuiga kwa yeye ili uweze kwenda mahali ambapo unataka kwenda. Iwe ni katika masuala ya ndoa, lazima kuna watu ambao mnaita best couples. Best couples ni watu ambao wanaishi kwa ndoa vikupendezavyo wewe, vile wewe unawaona wanakupendeza, mienendo yao, tabia zao, maongeo yao. Sasa kwako wanakuwa best couples.
Best couple si jina tu la title la kupatia vijana ambao hawajaoa. Unakuta mtu anataka kuingia kwa ndoa, amechukua kijana mwenzake, anakuwa best couple. Best couple ni mtu ameolewa tayari na ameoa, ni jamii, ni familia, ni mke na mume ambao waliolewa na ukapendezwa vile walianza, ukapendezwa na msingi walioweka walipoingia kwa ndoa. Pia umeangalia vile wanaishi miaka hii 5, miaka hii 10, 7, ukaona inakupendeza vile wanavyoenda na mambo yao katika maisha. Sasa ukawaita best couple. Kama ni masuala ya biashara, kuna watu ambao sehemu ya biashara unayoifanya kuna watu wamewekwa mbele yako ili kwamba ujifunze kwao. Elewa kwamba kila maeneo, iwe ni huduma, iwe ni uimbaji, iwe ni karama mbalimbali, hata wenye wanacheza vinanda, kuna mtu ako mbele yake ambaye anaweza kujifunza kwa huyo mtu alafu asonge viwango vingine. Hakuna vile unaweza kuomba na kufunga alafu karuka ukasonga juu. Lazima kuna mtu mwanadamu ambaye Mungu atatumia ili kuleta mabadiliko. Hata wakati unaomba na kufunga, yani kuna mtu ambaye Mungu atagusa kwa sababu ya maombi yako na aje kwa njia yako kukusaidia kwenda mbele. Lazima kuna mtu. Sasa nakuombea ugundue huyo mtu ni nani. Nakuombea utambue huyo mama ni nani, huyo mzee ni nani, huyo kijana aliyewekwa mbele yangu ni nani, huyo mfanyi biashara aliye mbele yangu ni nani, huyo mwenye anakimbia katika huduma ni nani ako mbele yangu. Ukishamtambua, jambo la pili uangalie ni Mungu amemweka ama ni shetani amemweka. Kusema kwamba shetani amemweka ni wakati ambapo Mungu amemweka, lakini ameinuka na madhabahu ya moyo mbaya ambao hataki kukuachia njia uweze kupita. Shetani ashindwe. Hili ndio jambo ambalo limetendekea watu wengine katika maandiko. Biblia ni barua nzuri ya upendo ambayo Mungu alituma, alipeana kwetu wanadamu ili tuweze kuitumia na kuisoma na kujifunza namna ya kutembea katika njia ya ushindi, namna ya kutembea katika njia ambayo inasababisha watu wafanikiwe. Wale walioenda vibaya tuepuke mashimo ambao walikanyaga, lakini wale ambao walienda vizuri tukanyage mali wanakanyaga. Ndio maana mwanangu, ni vizuri kuisoma Biblia, ni vizuri kuielewa Biblia, ni vizuri kuitafakari, kwa sababu hii ni barua ya upendo inayotuelekeza mahali ambapo Mungu ametaka tuendelee. Mpigie Yesu makofi mazuri. Sasa ni utambue moyo wake unasababisha kusudi la Mungu likusaidia maishani, ama moyo wake umekuwa kizuizi. Iwapo moyo wake ni kizuizi, iwapo moyo wake amewekwa na adui ili kukuzuia, kuna kazi ya ziada. Mwambie jirani, kuna kazi ya ziada. Sasa ukiwa bahati mbaya una destiney helper kama huyo, lakini bahati mbaya wewe ni mtu wa kulegea, wewe ni mtu ambaye hauna maono, wewe ni mtu ambaye ni mzembe, wewe ni mtu ambaye ni mvivu, basi utabaki mahali pale pale ulipo. Hauwezi kwenda mbele, kwa sababu ndio uweze kwenda lazima upigane vita kuweza kusababisha mtu huyu aondoke. Uweze kupigana vita, lazima moyo wake ubadilike, uwe madhabahu ambayo inaweza kuinua. Sasa mahali ambapo tumesoma kutoka Isaya mlango wa kwanza mpaka wa 5, Isaya alikuwa hajawahi kusikia kwa Mungu. Namba 2, hajawahi kumwona Mungu katika ulimwengu wa roho. Nabii yeyote ambaye Mungu ameandaa, jambo la kwanza ambalo Mungu hafanya katika maisha ya nabii huyo ni kuhakikisha macho yake ya kiroho yanaona. Jambo la pili ni kuhakikisha kinywa chake kimeshikana na Rhema word of God. Somebody say Rhema word of God. Yaani neno la Mungu ambalo ni la ufunuo. Neno la Mungu ambalo sio lile limeandikwa, lakini lile la ufunuo. Neno la Mungu ambalo ni la sasa.
Linaitwa Rhema Word of God. Katika kitabu cha Waefeso linaitwa the word, the sword of the spirit, yani upanga wa roho. Ndio hilo Rhema word, the revelation word of God, the revealed word of God. Are we together? Sasa lazima nabii awe ni mtu ana neno hilo la ufunuo la Mungu la sasa. Hautegemei mambo ambayo yameandikwa, unategemea yale mambo ambayo Mungu anaongea sasa kuhusiana na hali vile ilivyo katika maisha ya mtu huyu. Sasa Isaya ndio uzuri wa kusikia, na nyinyi wote ni manabii. Maandiko yanasema roho wa Yesu ni roho wa unabii, na yeyote aliye na Yesu ana mwana, na yeye aliye na mwana ana ushuhuda, na roho ya ushuhuda ni roho ya unabii. Na ndio maana kila wakati ambapo ukipokea Yesu lazima uwe mtu ambaye unaweza fungua kinywa na kuongea unabii wa maisha yako, unabii wa ndoa yako, unabii wa kazi yako. Uongee na utabiri kuhusu maisha yako, utabiri vile unataka ikue hata kesho. Ndio maana watu huomba. Ndio maana watu huomba. Wale watu ambao hawana haja ya kuomba na kuhurumia. Nimesema wasembe hutafika, maana maadui wale wamewekwa mioyo yao mibaya. Mtu ana kitu ambacho anatakana akupatie, lakini kwa sababu moyo wake ni mbaya, anakalia hiyo kitu, unaumia miaka mingi. Nimeona watu ambao wanafaa kuwa wagavana wakiwa kwa mageti za magavana, wakifungua mageti, magari makubwa akipita, wakifunga, wakifanya watchman. Na yule mwenye anatakana kuwa hapo ndio gavana, ndio mkubwa, ndio mwenye hiyo boma. Yawezekana hiyo boma ni yako, lakini wewe umefanywa mtumwa kwa sababu ya watu aina hii. Sasa kila mmoja mahali unaenda, usisahau, chunguza ni nani ambaye Mungu ameweka mbele yako. Hatima yako imeunganishwa na nani? Chunguza moyo aina gani mtu huyu amebeba. Je, huyu mtu anakubaliana na malengo ya Mungu kumweka pale, ama timiza mipango ya adui na mashetani wanadamu walio na roho mbaya kinyume na wewe? Mtu anaweza kuwa ofisini mwako, lakini yeye ndio sumu ambaye shetani anatumia kuzuia usiende mbele. Mtu anaweza kuwa katika biashara yako umemwajiri, lakini huyo ndiye anatumika kusababisha hiyo biashara isiendelee. Inawezekana mtu anaweza kuwa ni mkeo au mumeo. Hapa nikitaja kitaumana, lakini nitawatajia. Anaweza kuwa ni mke wako, anaweza kuwa ni mumeo, labda ndio shetani anaweka mbele yako kama kizuizi cha hiyo ndoa yako isiendelee, hata kazi ya maisha yako isiendelee, your professional isiendelee. Lakini watajiri ya asili na jioni ya leo ya kwamba wote ambao mnanisikia na adui amewaweka mioyo mibaya kuzuia watu wengine wasiendelee, au labda adui ameweka mioyo mibaya kwa wale wengine ili wewe usiendelee. Jioni ya leo ukipiga makofi matatu, basi hiyo kibali kitakuwa chako. Mungu atakuondolea watu, Mungu atakuondolea watu, Mungu atakuondolea, sio shetani, Mungu ndiye atakuondolea. Amina yako ikiwa kubwa juu ya neiba yako, basi hiyo sehemu itakuwa yako. It shall be your portion in the name of Jesus. Sasa jiangalie kama unafanya kazi mahali, wewe ni msaada kwa hiyo kampuni ama wewe ni kizuizi cha hiyo biashara kuendelea. Jiangalia wewe ambaye nahubiria, maana tunaweza sema maadui zako wanakuzuia kuendelea, lakini kumbe wewe ndiye adui wa wewe. It is possible you become the enemy of yourself.
When we start killing enemies, tukiangamia, tukisema maadui wataangamia, tunaona watu wetu ndio wanaangamia, tunashangaa, tunafikiria maadui wamewaweza, kumbe wao wenyewe ndio wamejiangamiza, kwa sababu wamekuwa adui ya maendeleo ya maisha yao wenyewe. Lakini shetani ashindwe kabisa, ashindwe maishani, ashindwe kwa ndoa yako, ashindwe kwa kazi yako. May you not be the enemy to yourself. Hallelujah. Mwangalie mtu mwambie acha kuwa adui wako mwenyewe. Maana tunaua maadui sasa. Tunaangusha maadui. Wale ambao wanazuia unabii wetu usiendelee mbele. Kuna watu ambao wanazuia, ukiwa nao hautawahi sikia Mungu akiongea. Ukiwa nao hutawahi fungua Biblia ukasoma. Ukiwa nao hutawahi piga magoti ukiomba. Nainua mikono yangu alasiri ya leo na nakutangazia kwamba watu wale ambao wanazuia mambo mema yaendelee kwako, yani wamekuja kuchangia kushindwa kwako, waondolewe katika jina la Yesu. Sasa kama ni wewe mwenyewe, piga moyo konde na kusema nimekuwa adui wa mimi mwenyewe, lakini nakataa. Haleluya. Ya. Unasikia maandiko yanaposema adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake tu. Hakuna mtu huko nje ambaye haabudu hapa, ambaye hajawahi kuja hapa akisema haleluya, ambaye aliinuka tu na kuanza kusema nilimuona taya akiabudu nyoka. Hakuna. Ilikuwa ni wale wanaabudu hapa ndio waliinuka na hiyo maneno. Adui wa nyumbani mwako. Lakini jioni ya leo ni habari njema tu. Isaya hajawahi sikia kwa Mungu, hajaiona Mungu, lakini ameendelea kutabiri. Ameendelea kutabiri. Yeye ndiye anasema dhambi zako zitapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe. Anasema njoni tusemezane, dhambi zako zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe. Nanyi mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Isaya ndiye alisema hayo maneno, lakini alikuwa hajasikia kwa Mungu. Mstari wa 6 maandiko yanasema, mlango wa 6, it came to pass ya kwamba Uzia mfalme akafa, Isaya akamwona Mungu. Hapa ndipo pana ujumbe ambao nataka uondoke nao jioni ya leo. Hii ni ujumbe rahisi ambao nataka tu kuambia ya kwamba kuna mambo katika maisha yako, unless hayo mambo yafe, you will never see God, hata ukakaa kanisani miaka 100. God has a standard, ana viwango vyake, na Mungu hajifunui kwa watu ovyo ovyo. Kafanya michezo na kazi hii ukajifanya namna gani? Haiwezekani mpaka condition ya moyo wako iweze kuwa sawa ya kumleta Mungu on the scene. Mwangalie mtu mwambie, kuna siku hayo mambo katika maisha yako lazima yafe ili Mungu aonekane. Uzia alikuwa ni mfalme. Ina maana kwamba ule utawala uliokuwa wakati wa Uzia ulikuwa kinyume na kuzuia unabii wa Isaya kupenya katika maisha ya watu. Isaya ndiye alitabiri unabii wa New Testament ya hali ya juu. Isaya ndiye alitumia, ndio nabii mkubwa katika unabii wa Agano Jipya, habari za Yesu. Isaya. Na ukisoma historia ya Isaya, alisumbuka sana sana sana. Alisumbuka sana. Na problem ya Isaya ilikuwa ni nyumba yake ndio ilikuwa na matatizo. Lakini mke wake akajaribu sana kumsaidia ili angalau hii unabii aliyoupata hata kama hajasikia kwa Mungu aubebebebe. Lakini iko siku Mungu akasikia maneno. Baada ya Solomon hapa kuna mwingine atakuja hapa.
Nitawaletea mwingine ambaye anasema iko siku yangu tu, iko siku, iko siku yangu tu, nami nibarikiwe, barikiwe. Unamjua? Iko siku, iko siku ambayo wale ambao wanazuia kuinuka kwako, masaa yao itafika tu na watalamba mchanga. Iko siku ambao wanazuia kuendelea kwako kwa unabii wako, wapende wasipende, watainamishwa. Kuna siku watainama, kuna siku watainama na kusema imetosha, imetosha. Anga yao itafika mwisho. Nasema anga ya wale wanaozuia kuendelea kwako itafika mwisho. Miaka ya wale wanaozuia kuendelea kwako itafika mwisho. It came to pass that one day Uzia mfalme akafariki, na Isaya akamwona Mungu, na Isaya macho ikafunguka akamwona Mungu. Na mimi nakutabiria hata jioni ya leo, angalau kufe kitu kimoja katika maisha yako ambacho kimekuwa ni kizuizi kinachosababisha usimwone Mungu. Inaweza kuwa wakati ule ilikuwa ni mwanadamu, lakini wakati huu nataka nikwambie, labda ni tabia mbaya inatakana ife maishani mwako, labda ni maneno mabaya inatakana iondolewe, labda ni roho mbaya, labda ni moyo chafu, pengine ni roho ya masengenyo, labda ndio inazuia kuendelea, pengine ni roho ya majivuno ndio inazuia kuendelea, pengine ni roho ya kijicho, labda inazuia kuendelea. Mungu akusaidie, hiyo roho iondolewe, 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 iondolewe. Tambua kitu fulani maishani mwako. Inaweza kuwa ni utawala unatumiwa. Alikuwa ni mfalme na nabii ako chini ya anga ile, lakini masaa ikafika, kwa sababu Isaya aliendelea kutabiri, hakuchoka. Kama ni kuomba, aliendelea kuomba, hakuchoka. Kama ni kutolea Mungu, aliendelea kutoa, hakuchoka. Wale wanafunga, aliendelea kufunga, hakuchoka. Iko siku yangu tu, iko siku, iko siku yangu tu, nami nibarikiwe, iko siku yangu tu,
Ipo siku yangu tu, nami barikiwe, barikiwe,
barikiwe, barikiwe, nibarikiwe, nibarikiwe, barikiwe,
iba, barikiwe, ibarikiwe,
nibarikiwe, barikiwe, mbarikiwe.
iba,
Patie mtu high five, mwambie there is a day. There is a day. Mama, kuna siku ya kuondolewa aibu. Wacha wanaokucheka wakucheke, ni masaa, ni mambo ya muda. Kila siku mnaenda kwa tayo kanisani, masaa yako. Ibu mala yote tutakusanya yote, wapende wasipende, tutakusanya yote. Waliotunena vibaya, waliotunena vizuri, wote watasema mtaona barabara zote nikisema tunaenda kingdom, tunaenda kingdom, tunaenda kingdom, tunaenda kingdom, tunaenda kingdom. Kuna maombi nataka kuanza kuomba. Baba, pasua makanisa ambayo wahubiri wananena vibaya, leta washirika hapo kwangu. Na wacha nikwambie, ombi la mtu aliyemwagiwa mafuta lisipotimizwa na Mungu litatimizwa na shetani. Wacha nikwambie, Mungu akisikia kilio changu atasababisha ije, lakini Mungu atafanyaje? Ataruhusu shetani Aingie hiyo kanisa. Alafu wamama wakosana na wazee, viongozi wa wazee watupiane mikono na vijana. Itakuwa namna hiyo, na vikundi vitapasuka katikati, vikundi viwili, na kikundi kimoja kitashikana kisema, kwani unatusumbua nini? Hapa kuna nabii wa Mungu taya hapa amekuja juu, twende huko. Watakusanyika vikundi vikundi, na watafuatana wakiingia, watafuatana wakiingia, wataondoka kwa wale ambao wananena vibaya. Unanena mhubiri vibaya, na hata kutoa 30,000 kwa mfuko wako kama pasta kuchangia kazi ya Mungu huwezi. Kama unataka baiskeli ni washirika, unataka kula chakula kila mwezi washirika ndio wakuchangie. Na unanena habari za mtu anatoa mamilioni akipeana kwa nafsi za watu ziokolewe. Unanena habari zake, muongo huyu, sijui nini nini. Shetani ashindwe. Siku ile ambayo mfalme Uzia alikufa, Isaya alimwona Mungu, lakini hilo litatokea kwako, maadui zako wataangamizwa ili wewe umuone Mungu. Wale waliokupiga vita watafika masaa ya kupumzishwa ili wewe ufunguliwe. In the mighty name of Jesus. Somebody shout ya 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 ya. Mwangalie mtu mwambie, ogopa watu walio na neema. Ogopa watu walio na neema. Ogopa. Kunayo siku. Hata kama leo imekataa, bado iko siku. Najipa moyo na kuombea kizuizi chako cha kuendelea mbele, asiwe ni mkeo, asiwe ni mumeo, asiwe ni watoto wako. Yaani hiyo ndio la kuombea. Asiwe ni mumeo, awe kizuizi kwenda mbele. Asiwe ni mkeo, awe kizuizi cha kwenda mbele. Wacha wawe ni kutoka pale nje nje. Hapo nje. Hiyo ni kifagio. Bora unanipiga vita na sili kwako, sinyi kwako, unipikii chakula ni kila na unanipiga vita, wewe ni kifagio tu. Haina shida hiyo. Kwanza hiyo ndio tumeitiwa. Endelea kupiga vita ili imani yangu isimame. Piga vita kabisa ili imani yangu isimame. Imani yangu ifanye nini? Ili isimame. Mungu, usiniondolee milima ya hawa wananipiga vita, bali naomba unipe neema ya kupanda hiyo milima. Usiniondolee milima, lakini nipe nguvu za kupanda hiyo milima in the mighty name of Jesus. Panda mlima. Mwaka ule mfalme Uzia akafariki, Isaya akamwona Mungu. Na alipomuona, nilijuaje alikuwa hajawahi muona? Ndiye akasema, oh, nani ataniokoa na kinywa changu kichafu? Maana nimekuambia nabii wa kweli, kitu ya kwanza atakaswa macho na kinywa. Jamaa anatabiri lakini amejaa maroho ya matusi katika vinywa vyake. Kinywa kimebeba uchafu. Si kuna wahubiri mmewaona namna hiyo? Wengi wanaosimama wako kwa madhabahu mbele za Mungu, hata kwa kanisa. Sema pumbavu hii, mjinga hii, useless man, go and die. Na akimaliza wanachukua gitaa. Jamani baba, nakungoja, abele mchana, nakungoja, samaki baharini baba, inakungoja, wanyama mwituni baba, wanakungoja. Alafu utasikia ikisemekana alipiga, wananisaidia tu, wananisaidia. Saa zingine nikiangalia hii gari yangu nashangaa nikiendesha mkokoteni. Sikia, kuna mizaha mingi kwa makanisa na michezo mingi kwa madhabahu. Wengine wahubiri wakubwa, wengine wadogo. Kila mtu ana mtindo wake. Wako.
Huku Uluyani ndio kuna wale wa na Yesu akakusaidia na kusema kweli. Umewahi kumwona huku Uluyani wako? Kama umezuiliwa na chochote, angalia maisha yako. Inawezekana si adui aliye nje, labda ni tabia yako inazuia kwenda mbele. Your character will determine how far you go. Tabia yako ndio itasababisha kuinuka kwako kibiashara, kimaisha, kifedha, kitaaluma, kihuduma. Tabia yako. Waweza kuwa maombi asubuhi mpaka jioni, tabia mbaya, unabaki pale pale mpaka vile hiyo maombi itakufanya kazi kwako, geuze tabia zako, ndio ikuruhusu usonga hatua. Mungu harukishi mtu hatua. Sasa Isaya utawala ulipoondolewa, akapenya, akajiona kwanza ana vinywa vichafu. Pili, maandiko yanasema aliona utukufu wa Mungu na akalia akasema, nani ataniokoa na hii kinywa kichafu? Ndipo Mungu akamhurumia, akatuma malaika kamgusa na kala moto, akatakasika, katakaswa. Kutoka hapo huduma ya Isaya ikabadilika, ikachukua hatua mpya. Kutoka hapo biashara yako itachukua hatua mpya. Wengine wenu ni kuongea kwenu ndio kunaua kazi zenu. Kuongea kwenu kunaua. Wamama ni wazuri sana kabla hawajaolewa. Msichana anakuongelea vizuri, akiolewa maneno yanatokea mengine tofauti. Nini mbaya? Mniambie wamama, mko wengi. Wamama oe, ni nini huwa inafanyika? Mwingine aliniambia huwa tunaficha ili tuolewe, tukishaolewa tunajifunua. Mungu atusaidie Bwana. Sasa mzee kama huyu, kama kila siku, huyu ndio mke wako? Oi. Sio huyu. Ule alikataa. Unajua nilikuwa ni ruke ruke. Hata sherehe ingeanza saa hii tungeacha kuhubiri. Nilikuwa nauliza wamama mnaokuja kanisani, jamani, wewe jaribu kuangalia kama mzee kama huyu kila siku anakuja kanisa, maombi kanisa, hayuko kwa vikao vya watu kukunywa chang'aa, kuzunguka na mira, ile vitu vinaitwaje ile vitu wazee wanaendanga kukaa, ile ya mirija ile, jioni wanakusanyika hivi. Ehe. Huyu ametoka kwa hiyo, ako kwa hii grupu ya watu wanakusanyika wakifungua Biblia wakini. Ni nani mama hapa ambaye hangependa kuwa na mzee ambaye amekomaa aliye aina hiyo? Unaona? Nyote mnapenda. Angekuwa hivyo, si ndio? Badala ya kukaa kwa vikao vya pombe, anakaa kwa kikao ya kanisa. Huyo mzee. Sasa mwingine anasema unajua huwa anaenda kanisa anajifichanga, tabia zake ndio mbaya. Ndio maana huwa anajificha pale kanisani. Akirudi nyumbani huyu mzee sio ule unaonanga hapa. Si ni kweli wewe si ni mwingine. Wewe ukifika kule si wewe mkali sana. Tena tena.
Hapo sasa
Eh? Hadi
huwa namwambia tu twende tuokoke, lakini sasa hapo
maneno inaanza na hapo.
sasa anakuwa na matusi makali sasa hapo.
Ukisema tuende tuokoke. Hey. Hey bwana.
Ndio ukali natokeanga hapo, na huyu atamaliza namna gani? Ajue Mungu, lakini
Sasa we Ni nini inafanyanga wakiwa wasichana wanataka kuolewa wanaficha, alafu baadaye wakishaolewa kaka kidogo mambo inatokea.
Wanakuanga tu mdomo mdomo, wakati anapata mtu anajinyenyekea. Akishakaa miaka 2
Ameweka mizizi sasa, amea pembe. Hata nyumba yenye alikupata naye anakuambia toka kwa nyumba yangu, usinikanikie nyumba yangu na matope.
Naye Mluhya alakuvola rula munyumba hano.
Have you heard that?
Hiyo ndio jibu kamili.
Na hiyo ni mzuri kweli?
Hiyo ni mbaya sana. Wanajificha tabia
Sasa kama watu wana tabia kama hizo watainuka kweli?
hawezi tena, wataangamia zaidi.
Unajua wamama nyinyi ndio mmetuzaa. Nyinyi ndio mmetuzaa. Lakini mimi nawaambia muwe waangalifu sana, msiende jehanamu. Yesu aliwahurumia akachukua mmoja wenu awarudishie heshima. Mungu alikuwa amekataa kuongea na mtu mwanamke. Mungu alikataa. Sijui kama mjui. Jua sasa. Kwanza hujabatizwa na maji mengi. Sasa unafaa ujue. Mungu alikataa. Mungu alikataa kuongelesha mwanamke. Mungu kuongea na mwanamke peke yake ilikuwa awe ameshukishwa kiwango. Na nashukuru Mungu kwa sababu nimeoa. Ningekuwa sijaoa, ningewakanyaga. Ningewakanyaga na maandiko. Yesu akahurumia akasema okay, wacha nifanye nini? Nizaliwe na mwanamke ili heshima ya mwanamke irudi. Angalau Mungu aanze kuongelesha mwanamke. Unaona, for the first time Mungu kuongelesha mtu wa kike ni Adamu ndiye alimfanya Mungu akaongelesha mtu wa kike. Adamu wakati ambapo alimess up, Mungu alijua ni Hawa ndiye amekosea, lakini alienda kwa Adamu kamwambia, wewe ndio niliongea na wewe, umefanya vipi? Sasa Adamu ndiye alimpointia mwanamke, akamwambia yule mwanamke ambao ulinipa ule, huyo mwanamke ndiye amenidanganya, akalete tunda nzuri nikala, macho ikafunguka. Sasa Mungu ndiye akaenda kwa mwanamke, umefanya nini hii? Neno moja peke yake. Na mwanamke akasema nyoka amenidanganya. Sasa ikabidi Mungu aachane na mwanamke, akaenda kwa nyoka. Na hakuuliza nyoka umefanya nini, alimwambia nyoka punishment, kwa sababu umefanya haya, kuanzia leo itakuwa hivi na hivi. Miaka mingi Mungu ameita watu, lakini wanawake walikuwa wachache sana. Walitokea kwa sababu ya mambo mengi. Mwanguko wa mwanaume ndio heshima inayotokea ya mwanamke. Sababu mwanamume alianguka, kaangushwa na mwanamume. Sasa Mungu akaona mwanamke ana nguvu sana, kama anaweza kuangusha huyu, wacha pia yeye nianze kumtumia. Lakini hii kujificha kwenu hii, kama wewe tabia yako ni kula kwa jikoni, kipikia watu ukilete kwa meza imepungua, achana nayo, huwezi inuka. Tabia mbaya. Jua wewe ni mtu ambao unategemewa katika hiyo jamii. We are all having challenges. Lakini kwa nini nasisitiza vitu hivi? Ndio vitabia ambavyo vinaendelea kwa maisha yetu kila siku. Tuangalie maisha yetu na tujue kwamba kuna vitu vinapaswa kufa. Tusiwe tunaangalia tu, oh, jirani ameniwekea misumu, jirani ndio huyo, ndio ameenda vile. Umeona mtu anachoka mchanga, unajua huyu ndio mshetani. Ndugu yangu mmoja aliniambia, niliona video zako ukifundisha kwamba unachukua mchanga unaua. Akaniambia wewe ni muuaji, kwanza wewe ndiye hatari, wewe ni... Nikasema I will bury you before your time. Mimi ndio nilimwambia, if you play with me, I will bury you before your time. Akasema nimeona kweli unazika, wewe ndio nitazika. Nikasema wewe ndio nitazika. Wewe ndio nitazika. Tena mimi namfuata mara 7.
Pima hiyo. Tulijibishana vibaya sababu ya hii mambo. Hii mafundisho zinafundishana mara nyingi si za kuua watu, ni za kufungua watu, kuweka watu free, kusababisha watu mahali ambapo wamefichwa. Unajua maadui wengi wanawashika kupitia kwa elements. Ndio maana unaona natumiaga elements. Dada ule alikuwa hapa, alikuja leo. Mama, si ulisema huyu alienda kwa kaburi akawa anachota michanga ya kaburini? Sio ni element. Sasa ukitaka kumaliza hiyo, unatumia neno la Mungu, ukitumia mavumbi element, una reverse hiyo, unakatisha hizo nguvu. Wale wa ulimwengu wa giza wanajua hiyo maarifa, ndio maana huwa wanakamata wana wa nuru. Na mtu ametokea saa hii na neno la Mungu akiwa na hayo maarifa kwamba mnaweza tumia maji hayo na hiyo element ya mchanga, hata mavumbi yaliyopika chakula yakabaki yale mabaki. Hiyo ni hatari sana kusababisha maadui zako wainame. Ni hatari. Mtu anakuambia na jina la Yesu. Maandiko yanasema chochote mfanyalo kwa neno au kwa tendo. Kwa neno ni wakati unasema in the mighty name of Jesus, kwa jina la Yesu iharibiwe. Kwa tendo ni wakati ambapo umeshika kitu ukasema kwa jina la Yesu iharibiwe. Hiyo ni kwa tendo. Maandiko yanasema kwa maneno au kwa matendo, yote fanyeni katika jina la Yesu Kristo. Mtu mmoja ampigie makofi mazuri. Sasa siku ile ambayo mfalme utawala uliondolewa, unabii aliingia katika anga ingine iliyo tofauti. Jioni ya leo maombi yangu ni kwamba Mungu akuondolee kizuizi ambacho kilikuwa kinazuia wewe kwenda mbele, uingie katika anga ingine isiyo ya kawaida. Ingia. Israeli siku moja walipata matatizo kwa sababu mmoja wao alikuwa amesababisha shida. Wacha nikuonyeshe. Unajua si Isaya peke yake alikumbana na mambo haya. Kulikuwa na watu wengine kama katika kitabu cha Hesabu 16 kuanzia 41 kuelekea 50. Kuna mtu mmoja anaitwa Kora. Kora alifanyika kizuizi cha kuzuia wana wa Israeli wasiende mbele katika maisha. Na kufundisha Bwana vizuri, wewe macho yako yanaweza kuwa kwa mtu mwanadamu kando. Kumbe nilikwambia bado uelewe kwamba hata tabia yako inaweza kuwa ndiyo adui. Au labda maongeo yako ndio adui. Au labda ni jirani kweli hapo nje anayezuia. Yeah? Kora kama ako katikati yenu jioni ya leo, na Kora auawe. Amen ni ndogo sana, ni kama muamini. Kora akiwa katikati ya maisha yako, Kora huyo na kuomba auawe. Maana Kora asipoondolewa, wapendwa, hata kama nyumba yote ya Israeli inatafuta Mungu na Mungu anashuka, hatashuka kwa ajili ya kuwabariki. Mungu atashuka kuambia katikati yenu kuna Kora. Unaona, baada ya Mungu tu kumwongelesha nabii wa Mungu jemedari Yoshua, akamwambia vile ndivyokuwa na Musa ndivyo nitakuwa na wewe. Utaingia na utapenya, na hakuna mwanadamu duniani atakayesimama mbele yako siku zote za maisha yako. Mungu neno lake ni kweli, ahadi zake ni ndio na amina, hazibadiliki, haziondolewe, zimesimama wima.
Yesu akasema mbingu na dunia zitapita, lakini neno langu litasimama milele. Yaani hilo neno litasimama, litatimia. Isaya 55 mstari wa 11, maandiko yanasema ndivyo lilivyo neno litokalo kinywani mwangu, haliwezi kurudi bure, bali mpaka litimize makusudi ambayo nimelituma kwalo, nalo litafanikiwa katika mambo ambayo nimelituma. Neno la Mungu likisimama, likitamkwa, linabaki pale pale. Alisema mwezi wa Januari kule ya kwamba watu wakila watakufa, mpaka Disemba watu wanampokea Yesu lakini wanakufa. Sijui kama umenielewa. Nilisema Januari Mungu alisema hata mmekula ili tunda mtakufa, mpaka Disemba bado watu wanakufa. Na hapa katikati mwezi wa 7 watu wamempokea Yesu, lakini Disemba bado wanakufa. Najua wengi hamjanipata. Alisema Genesis kwamba ukila utakufa. Ikafika katikati ya Biblia Yesu akaja akasema nimekuja kuwaondolea kifo, ingieni ndani yangu muwe na uzima tele. Watu wanaingia ndani yake, lakini bado hata katika kitabu cha Ufunuo bado watu wanakufa. Inakuonyesha nini? Neno la Mungu ndio lilikuwepo, ndio lipo na ndio litakuwepo. Yaani halibadiliki, liko hai. Kama Kora ako kwa ndoa yako haitasimama. Kama Kora ako kwa biashara yako haitaendelea. Kama Kora ako kwa huduma katikati ya kikundi ambacho ni viongozi haitaendelea. Kora, ninakuomba katika hii Kingdom Solution, nakuomba Kora ondoka kwa hii. Kora, nakuomba ondoka hapa Bumala, ondoka kwa hii kanisa. Tunamtaka Mungu mahali hapa. Kora, tunataka Mungu atutembelee. Kora ondoka. Mwambie Kora aondoke. Kwa biashara yako Kora ondoka. Kora alisimama akajikamba, akasema kwani yeye ni nani? Kora akawa anachukua nafasi ya upristi na familia yake. Kora akasimamisha anga. Musa akatokea akasema, kama Mungu aliniita, wewe utalala vizuri na miaka yako itatimia ya kukaa hapa duniani. Lakini ukifa kifo ambacho si cha kawaida, na ardhi ifungue element, ardhi, sema earth, ilitumiwa. Ardhi mara nyingi huwa inatumiwa kwa judgment. Kasema itafungua kinywa na itakuba. Maandiko yanasema kabla hajamaliza kuongea, Kora kawa ardhi imemmeza na familia yake na vitu vyake na kuku zake na umbwa zake vyote. Ninamuona Kora maishani mwako akimezwa. Ninasema naona Kora wote ambao wanapigana na wewe wakiondolewa. Hii Disemba hawataimaliza kama Kora ataendelea hivyo. Nataka nikwambie hili neno la ubiri hapa lazima litasababisha mabadiliko katika maisha wale ambao wanaamini mahali hapa, wale ambao wamelikubali mahali hapa. Kora ataondolewa kwenu. Haleluya. Mwangalie mtu mwambie Kora ondoka kabla hujamezwa. Kora ondoka. Awe kwa jamii yako kule amekatalia shamba lako, Kora ataondolewa. Awe ndiye anazuia bwanako kujenga nyumba ya maana, bwanako amerogwa, Kora ataondolewa. Awe amezuia bwanako angalau kununua kagari, na wewe mama utembee na heshima, Kora ataondolewa. Kora ondoka. Kora ataondoka. Patie mtu high five, mwambie usijali. Kora ataondoka. Haleluya. Namaliza hii jioni na kuambia kama amekataa kuitwa Kora, wacha tumuite Akan. Akani lazima utaondoka katikati ya watakatifu. Akani lazima utaondoka.
Maana umechangia mapigo mengi kwa ajili ya Israeli, umechangia mapigo kwa jamii, umechangia mapigo kwa kanisa. Akani lazima uondolewe. Akani wa Bumala aondolewe, Akani wa Mombasa aondolewe, Akani wa Kenya hii aondolewe, Akani wa maisha yako aondolewe, Akani wa biashara yako aondolewe. Jemadari akashuka. Joshua akasema kuna nini? Jamaa akasema uko upande wako ama upande wetu? Akasema mimi ni jemadari. Kuna nini? Akamwambia inuka, Israeli wamezini. Dhambi aina gani Israeli wamefanya? Akani. Mwambie mtu Akani. Akani anaweza kuwa ako kwa tabia zako. Akani ako kwa maongeo yako. Akani ako kwa mawazo yako. Akani labda ni nyumbani mwako. Akani labda ni yule mtu unapatianga pesa. Akani. Nani kwa maisha yako anazuia wewe kwenda mbele? Nani anafanya Mungu angekutembelea last year na hakutembea kwa sababu kuna Akani aliiba kitu ya maana katikati, kitu ambacho kimetakasika? Ni nani? Nani Akani wa ndoa yako? Nani Akani wa huduma yako? Nani Akani wa kazi yako ya kiroho? Nani ambaye ni Akani wa kampuni yako, ambaye ameiba vitu ambavyo vinasababisha Mungu aliyekuwa anakimbia na wewe amepiga breki, akasimama na kusema hapana, ngoja tusiende kuwabariki, tuangalie shida iko wapi. Wakapata Akani. Joshua akamsimamisha katikati ya watu akasema, Akani mwanangu, angalia pia ni mwanae tena. Angalia tena ni mwanae tena. Akani mwanangu, umetutesa vya kutosha, hukujua kwamba hii imetakasika. Akani yuko kwa praise and worship hapa, ama Akani yako kwa praise kwa nini? Kwa instrumentals. Akani yako kwa madikoni. Akani ni wale wanaombaomba hapo akisema wao ni waombaji, wako na Akani katikati yao. Na wauliza, wanangu, mbona mumetutesa Bumala hii? Mimi Tayo niliyokuja tu na mpango mzuri kulete baraka Bumala, imekuwaje mumenitesa kiwango hiki? Akani, Akani wa mji huu. Kuna watu hapa ambao wameachiliwa kuja hapa. Akani, mbona unawazuia? Akani, mbona unaanza kutuma vijana kuja kuiba waya zangu hapa? Akani, Akani, unataka kujaribu madhabahu haya? Akani, watu wa Bumala, mfundishe watoto wenu kwamba si kila madhabahu wanaweza iba. Wafundisheni, wafundisheni, si kila madhabahu. Hapa mkitaka tuandikishe statement kwa polisi kwa sababu ya maafa ambayo yataendelea, tumeni vijana wenu wakija kuiba. Kuiba. Nakwambia nikipata shamba hapa nijenge kanisa, na namaanisha hatutaweka milango ya kufunga, tutaachanga hivyo, hatutaweka. Unajua viwango vimefika katika masuala ya Mungu vya kuonyesha uwezo wa Mungu na maarifa ambayo Mungu aliko nayo. Watu kama hawana maarifa, basi kuna wale wamejaliwa. Akani, mwangalie jirani, muulize, wewe ni Akani? Wewe hii bagi unaibeba beba ina nini? Ni Akani. Bagi inataka kuwa Akani. Jana hukuwa, sasa leo tena umekuja umebeba beba bagi. Kule unaenda, si Mungu amekulinda jamani. Tulisema revival inaisha saa ngapi? Saa 12. Unaenda wapi mama? Wapi? Ah, sasa vitu vya huku sijui. Kadra ni kijiji. Sasa pikipiki itakufikisha usiku sana. Eh? Pikipiki inakufikia. Pikipiki ni pesa ngapi? Usiku. Saa hizi usiku, si tunamaliza saa hii. Wewe saa hii ukienda unalipa pesa ngapi kwa pikipiki?
Oh, hapo ana pikipiki 150. Na hii 100 sasa ni ya wapi? Ni ya nini? Ni ya gari? Oh, 100 150. Eh? Sasa unabeba beba bagi ukimbia uende. Na je, ukiondoka na Akani anakufuata? Inua mikono yenu mbele za Bwana, sema Bwana Yesu, asante, jioni njema. Kila Uzia anayeleta utawala wa kunizuia kwenda mbele, huo utawala na uondoa, uharibiwe jioni ya leo. Inua hiyo mikono, sema tena, wewe Akani na wewe Kora, maishani mwangu, kwa ndoa yangu, kwa kazi yangu, kwa huduma yangu ya kiroho, kwa biashara yangu, wewe Akani na wewe Kora, leo masaa yako yamefika. Toka, toka, mezwa na ardhi. Inua mikono Baba na wabariki wamama, wazee, vijana. Kila Akani anguke, kila Kora asisimame kinyume na wao. Wingu la baraka likumbuke watu hawa usiku wa leo. Kama kuna yeyote ambaye utawala wa giza umekaa juu yake hawezi kupenya na hata kusikia kwa Mungu, hiyo wingu la shetani na wingu la kuzimu liondolewe jioni ya leo. In the mighty name of Jesus. Ninawabariki wanangu, mwende salama na Mungu awatetee. Naomba tutoe sadaka yetu mbele za Bwana, alafu mwende nyumbani. Sifurahi juu yangu, adui yangu niangukapo mimi nitasimama tena. Mimi nikaapo gizani, Bwana ni nuru yangu, hawezi kuniacha Bwana ili niangamie. Sikia, wangapi mmebarikiwa Solomon akiwa hapa? Amina, amina.